Yesu asifiwe.
Amen.
Bible inasema,
Biblia jipwaga.
lakini sisi
Lakini tuwe pani
hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu,
ngasa tujopa roho jukundema, bali roho jaumako ka Mungu,
makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu.
makusudi tupata kugamanya gajutupeki Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
Lakini tuwe pani ngasa tujopa roho japani kundema,
lakini tulipokea roho ya Mungu ili tupate kuyajua, ili tupate kuyatambua tuliokirimiwa na Mungu.
lakini tuliopa roho ka Mungu ili tupata kugamanya, ili tupata kugatambua gajutuzawadi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo watu tuliyemwamini Yesu tulikirimiwa na Mungu siku tulipomwamini Mungu.
Gabi mambo ambayo bantu batatuamini Yesu jutupekea Mungu, lisobole jutupekea zetuamina Mungu.
Hayo mambo yote yako ndani yetu.
Aga mambo goa tabi nkati jitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo mambo yote tuliokirimiwa na Mwenyezi Mungu, tuliokirimiwa na Yesu Kristo, yako ndani yetu.
Aga mambo goa gajitupe kutuzawadia mwini Mungu, gajutupekea Yesu Kristo tabi nkati jitu.
Sasa ili tuweze kuyajua, ili tuweze kuyatambua, lazima tuwe karibu na huyo Mungu.
Ino ili tumanya kugamanya, ili tupata kugatambua, lakini lazima tujaa karibu na Mungu.
Na sio tu kuwa karibu, lazima tuwe katika maombi, lazima tuwe katika ushirika, lazima tuwe tunazungumza naye.
Si tu kuba karibu, lazima tujaa nkati ya maombi, lazima tujaa nkati ya ushirika, lazima tujaa tutende kulonge nako.
Tunapozidi kuzungumza naye, ndipo Mungu anatukirimia.
Yetu endelee kulonge nako, Mungu jutende kutupekea.
Neno kukukirimia maana yake anakuonyesha, anatufunulia.
Lilobi kukupekea, jutenda kukulangia, jutenda kutuyekulila.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maombi ni zoezi muhimu sana la kiroho katika maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili.
Kwa hiyo maombi ni zoezi muhimu kweli likiroho. Nkati jeka mundi yusali mara ya pili.
Maombi ni zoezi muhimu sana la kiroho katika maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili,
Maombi ni zoezi muhimu kweli katika kiroho. Nkati jeka mundi yusali mara ya pili.
katika maisha ya mtu aliyempokea Yesu.
Nkati jeka mundi anzo pichi Yesu.
Maombi ni zoezi la kiroho, tena ni muhimu sana,
Maombi ni zoezi likiroho, tena ni muhimu kweli,
kwa sababu mtu aliyempokea Yesu
kwa sababu ndio anzo pichi Yesu
amemfanya Yesu kuwa baba yake,
amfanyiki Yesu kuba tati bake.
na kama Yesu ni baba yako, maana yake una uhuru wa kuongea naye, maana yake unapaswa kuzungumza naye, na sio kuzungumza naye tu, unapaswa kumwambia haja za moyo wako.
Na kama Yesu tati bako, maana kubinu huru kulonge nako, utakiwa kulonge nako, na si kulonge nako pe, kubidi kupwagela haja ya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ambao
Ubi wakati ambao
hauhitaji mtu aende kwa baba yako
ngasihitaji mundu yujenda kwa tati bako akukuwakilisha,
akakuwakilishe. Unahitaji kuja kwenye madhabahu na kusimama wewe mwenyewe na kumwambia Baba, nimekuja, nina mahitaji yangu 1, 2, 3, naomba unitendee.
utakiwa kuikapo madhabahu nukuje magwegwa mwe nakapwaje tati neba nikiti nina mahitaji ya 1 2 3 nagundende.
Seti vizuri mic. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maombi ni zoezi muhimu sana
Kwa hiyo maombi ni zoezi muhimu kweli likiroho kati ya maisha kwa mundu wa amini Yesu.
la kiroho katika maisha ya mtu aliyemwamini Yesu. Lakini pia unaweza kuandika, maombi ni mawasiliano
Lakini kabe uweza kuandika maombi ganaga mawasiliano
yaliyoambatana na ushirika thabiti
gagamba tena ushirika wa thabiti
kati yako wewe na baba yako.
kati ya kugwea hapo na tati bako.
Maombi ni mawasiliano
Maombi mwanaga mawasiliano
yaliyoambatana na ushirika thabiti
gagalongi ni ushirika wa sapi
kati yako wewe na baba yako.
kati ya kugwea hapo na tati bako.
Neno ushirika Kiebrania linaitwa koinonia.
Lodi ushirika Kiebrania kema koinonia.
Koinonia maana yake ushirika
Koinonia maana yake je ushirika gokupetali, gokamulabani, gokujingalani.
uliopitiliza, ulioshikamana, ulioingiliana. Kwa hiyo maombi ni koinonia, ni ushirika wa pamoja.
Kwa hiyo maombi koinonia, ushirika wa pamoja.
Alivyo baba ndivyo alivyo mwana, alivyo mwana ndivyo alivyo
Eyabia tati ndiye ibiwa mwana, eyabia mwana
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yote ambayo unayaona leo yanatokea,
Mambo gote yakubona kukahengika.
ambayo unaona apostle anayafanya,
Yakubona apostle jutinda kugahenga.
usidhani wewe unashindwa kuyafanya.
Wiyambushi kwenga sekuwese kugahenga.
Unaweza kuyafanya, ila kuna jambo limefichika mahali.
Uwesa kugahenga. Lakini libili jambo lelihiki mahali fulani.
Ndio maana Mtume Paulo anasema kwenye Wakorintho
Na ndio maana Mtume Paulo tukupaka kwa Korinto kwamba tulobaje
kwamba tuombe ili tupate kukirimiwa, tupate kujua yale mambo yaliyoko ndani yetu.
ili tupata kugabona, tupata kumanya mambo gagabinkati jitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku tulipata changamoto na mke wangu.
Libili soba ndapati changamoto na anuba.
Sikiliza vizuri ushuhuda.
Njogona kiasapi ushuhuda kama go.
Sikuwahi kusema.
Na sina wachi kupwa.
Lakini kuna siku tulipata changamoto na mke wangu
Ndapati changamoto na hanuba.
kule nyumbani.
Kunyumba koloko.
Tulipata changamoto.
Tupati changamoto.
Na sio muda mrefu sana.
Sio muda mkolongo sana.
Ni mwaka juzi tu.
Mwaka juzi tu.
Nilipata changamoto na mke wangu.
Napati changamoto na hanuba.
Sisi huwa tunazungumza.
Twende kulongela.
Tunapanga maisha.
Tupanga maisha.
Kuna wakati wa kufanya maendeleo na kuna wakati wa kupata watoto.
Kubi wakati kuenga maendeleo na wakati kupata bana.
Sasa tulikuwa tumepanga, mke wangu, tukishasimamisha jengo
Ino tupangite. Tena tusijenge jengo hanuba.
la nyumba yetu tu, hata kabla hatujaezeka, tunatafuta mtoto wa tatu.
Na nyumba yetu tu. Hata kama anga hatuwezi. Tutafuta mwana wa tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamuomba Bwana mtoto wa tatu.
Tundoga Mungu mwana wa tatu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tumefika kwenye hatua, ilikuwa mwezi wa tatu kama sio wa pili.
Ifika watu je Waika ya watatu au kama sio pili.
Ilikuwa ni mwezi wa pili nafikiri.
Kwa mwezi pili kama wasali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukaanza kuhitaji mtoto.
Twaizali kuhitaji mwana.
Tukasema hapana, lazima tupate mtoto wa tatu.
Tukasema tupata mwana wa tatu.
Kwa sababu Yesu anatubariki sana na tunamtumikia.
Kwa sababu Yesu yutubariki kweli. Na tutaenda kumtumikia.
Sasa sikiliza kasheshe yake.
Ndio kasheshi yake.
Shetani hapendi sisi tunapotaka mahitaji yetu.
Shetani ngakupaa. Yetu pala mahitaji yetu.
Tukaanza Bwana.
Tuanza
Tukaanza kucheza kitandani.
Tuanza kukina pichitanda.
Wote tunajua.
Wote tumanyi.
Tukaanza kucheza kitandani.
Tuanza kukina pichitanda.
Tunahitaji mtoto wa tatu.
Tunahitaji mwana wa tatu.
Tukaingia kwenye maombi
Tujitaji tujingi maombi bila kufunga.
bila kufunga tena. Tukamwambia Yesu ni wakati wa kupata mtoto wa tatu.
Sasa ni muda wa kupata mwana wa tatu.
Kila tulipojaribu kupata mtoto wa tatu,
Kila tulenga kupata mwana wa tatu,
alikuwa anashindikana kuingia.
Ikionekana kushindikana kujinji.
Kila tulipojaribu ilikuwa haiwezekani.
Kila tulengika wekananga kuwesekana.
Kila amesema mume wangu kuna nini?
Ifuka nwanua ndoba kulikije.
Tumelogwa nini?
Atekutuloga.
Nikamwambia halogwi mtu hapa.
Akutuloga mundu badi bane.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa ngoja niwaambie kitu kizuri.
Ino nupata situ sasa.
Najua wengi ni watu wazima hapa.
Mabantu bingi bama bantu bazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanangu, kuna mengine sio ya kurekodi. Yanalifaa kanisa la Bwana. Haleluya.
Amen.
Mchungaji atazalilika sana.